Kumpenda Mtume ni sehemu kubwa sana katika imani. Tusifike mahala tukabishana bishana kwa sababu za maulidi na nini, halafu ikafika mahala tukamdharau Mtume. La hasha. Anayekubali maulidi sawa, anayekataa maulidi sawa, lakini kumpenda Mtume hakuna compromise. Sote Waislamu lazima tumpende Mtume. Ukiyakubali maulidi, ukikataa maulidi, hilo si tatizo kubwa. Tatizo kubwa usije ukaacha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na tatizo. Tumefahamiana vizuri hapa? Mizozo yote hii baina yetu Waislamu sisi si mikubwa. Kubwa ni kumpenda mtume wetu. Sikiliza hadithi inavyosema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, haamini mmoja wenu mpaka niwe napendeza zaidi kwake, min walidihi, ananipenda zaidi mimi kuliko mzazi wake, wa waladihi, na kuliko mwanawe, wanasi ajmaina, na kuliko watu wote. Hapo ndo atakuwa kaamini. Kwa hivyo mahabbatu rasulillahi wajib, kumpenda mtume sallam ni jambo la lazima, lazima apendwe mtume sallam. Suala kumshangilia kutokumshangilia kwa sherehe na nini, haya ni mambo ya mjadala wa wanazuoni. Lakini kumpenda mtume, kumfuata mtume, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Hadithi nzito, na hadithi ni aziz. Umeona chini kakwambia al-Bukhari wa Muslim, hadithi imo ndani ya Bukhari na Muslim. Na kwa hivyo hata wale wanaokataa hadithi za vitabu vingine hii wanaikubali. Na kwa hivyo sote tunafika mahala katika hadithi hii tunakubaliana, hakuna ubishi kwamba lazima kumpenda mtume, tena kuliko mzazi na kuliko mtoto na kuliko mtu mwingine yoyote. Mapenzi ya mtume ya kwanza. Hebu tumswalie mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tudhihirishe mapenzi yetu kwake, ni imani. Tunafundisha musala wa hadithi na tauhidi umomo. Rawahu, kaipokea an Anas, kutoka kwa Anas bin Maliki, Qatada tu, mtu mmoja anaitwa Qatada katika matabina, si sahaba Qatada, wa Abdul Aziz bin Suhaib, na mwingine Abdul Aziz bin Suhaib. Wawili hawa wamepata kwa sahaba mmoja, nani? Anas. Warawahu an Qatadata, na wamepokea kutoka kwa Qatada tabi'i, kapokea tabi'i tabi'i Shu'ba wa Sa'id, wawili nao. Warawahu an Abdul Aziz, na akaipokea kutoka Abdul Aziz Ismail bin Ulayya wa Abdul Warith. Warawahu an kulli jamaa, na waliobakia wote tena wakapokea kwa kila mmoja kundi. Kwa hivyo kwa kuonesha jinsi hadithi ilivyokuja, haikupungua watu wawili tangu ilipotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ilipofika kwa waandishi wa vitabu. Umenifahamu? Yaani haijapungua watu wawili kutoka ilipotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafika kwa matabina, ikafika kwa matabitabina, ikafika kwa maimamu, mpaka waandishi wa vitabu. Tena huko chini ikapata makundi tena ya watu wengi zaidi kuliko kule ilikotoka juu. Kwa hivyo hadithi ni azizi. Asharul musannafati fi, mashuhuri vilivyotungwa katika hadithi hii azizi. Lam yusannif alulamau, hawajatunga wanazuoni musannafatin khassa, vilivyotungwa makhsusi lilhadithi alazizi, kwa ajili ya hadithi azizi. Hakuna kitabu maalum kinafundisha hadithi ya azizi. Wadhahir, na kichwa dhahir, anna dhalika, imekuwa hivyo liqillati, kwa sababu ya uchache wake, haziko nyingi. Waliadami husuli faidati muhimma, na ipatikani faida kubwa min tilka almusannafati, kwa kutunga vitabu vya aina hiyo. Kwa hivyo hawakujibidisha sana kuandika vitabu peke yake, utaikuta tu ndani ya vitabu mbalimbali imo azizi katika vitabu hivyo. Hakuna vitabu maalum kwa ajili ya nini, ya kitabu kinaitwa azizi. Kama ilivyokuwa hapa kwetu, huwezi kupata duka linauza tungule tu, yaani upate duka linauza nyanya tu basi, haliuzi kitu kingine. Lazima itakuwa kama panauzwa nyanya au tungule, pana mbatata, pana vitunguu, pana nini, eh? Hakuna kitu cha pekee yake. Kwa hivyo na hichi kitabu Azizi hakijatunga, ishatia saini, kagonga muri, karipoti. Hichi kitabu cha hadithi ya Azizi peke yake hakipo. Kwa hivyo hadithi ya Azizi ukazitafute wewe ndani ya vitabu mbali. Tusogee Algharibu, aina nyingine ya mwisho katika mgawanyo wa hadithi inaitwa hadithi gharibu, ngeni. Hadithi gharibu manake hadithi ngeni, na gharib katika lugha ya Kiarabu manake mtu mgeni au anayeshangaza. Ingawa katika lugha ya Kiurdu na lugha ya Kipersia na Kiiran gharib manake maskini. Me gharib admiu manake me ni mtu maskini. Amir gharib, kamanda maskini, kiongozi maskini. Lakini wao wengi hawatamki gha, wasema ga, garib, lakini gharib kwao ni maskini. Na Kiirani hivyo hivyo, ukisema gharib manake maskini, lakini katika Kiarabu gharib manake ni mgeni. Isipokuwa ugeni uko namna mbili katika lugha ya Kiarabu.
Hata katika Kiingereza gharib, mgeni ambaye hapo alipokwenda si kwao, hana pa kufikia, huyo ndio gharibu. Dhaif ni mgeni mwalikwa au ana mahala pa kufikia, yule anaitwa dhaif. Wanabiuhum an dhaifi Ibrahim almukramin. Dhaif, mgeni ambaye anapo pa kufikia, kaalikwa, yule dhaif. Hata yule aliyoalikwa kwenye sherehe akafungua inaitwa dhaifu sharaf, guest of honor, mgeni wa heshima. Gharib ni yule ambaye hajui chochote, hana pa kwenda na nini, ambayo aghlabu hata akiwa na mali ataibiwa, atakuwa maskini. Itarudi tena kwenye ile ile lugha ya Kiurdu na Kiirani kwamba gharibu manake ni mtu maskini. Gharibu ni strange, kwa Kiingereza inaitwa strange, sio guest. Strange manake ni mtu ambaye ni mgeni. Kama vile unamkuta mzungu anababaika babaika, sema sorry, can I help you, are you strange here? We ni mgeni hapa? Yani ugeni wa kwamba hapajui mahala, ndio gharibu huyo, sio mgeni wa kualikwa. We mgeni na mambo haya, ndio ugeni ule, sio ugeni ule wa kualikwa, ule ni dhaifu. Tumefahamiana? Tunazungumza gharibu kwa maana ya mgeni ambaye hajulikani. Taarifu lughatan huwa sifatu mushabbah, nao ni sifa mushabbah, haijatumika katika wazni wa fa'il gharib au mughrib, ni gharib bimaana almunfarid, kwa maana aliyekuwa peke yake, au albaid, au aliye mbali, an aqaribihi, na jamaa zake wa karibu. Almunfarid maana yake mtu mpweke, yuko peke yake katika eneo hilo, au mtu ambaye albaidu an aqaribi, aliye mbali na jamaa zake wa karibu, huyo ndio gharib katika lugha ya Kiarabu. Lakini huku kwetu pia jina la mtu, na hili mara nyingi wamelitumia watu wa Oman kumwita mtu gharib. Kwa hiyo tunao majina hupo Gharib, Bilal, Gharib nani, Gharib yako chungu zima Kiswahili, Gharibu Arabu wako Gharib, jina la mtu, lakini maana yake ni mgeni. Lakini ndo tabia yetu sisi, sijui kwa nini mtu akiitwa jina kwa lugha ya Kiswahili halipewi hadhi. Za mtoto mwite mgeni, utizame atakapopokewa huko mitaani. Halafu mwingine mwite gharibu, yule gharibu atajisikia vizuri, mimi naitwa gharibu. Lakini yule jina lako nani? Mgeni. Unaona? Ili la mgeni analiona kidogo. Na katika Kiswahili mgeni mwanamume mgeni na mwanamke vile waitwa mgeni. Tena wanazoea tu bi mgeni, bi mgeni, eh? Lakini mgeni mwanamke, mgeni mwanamke. Gharib ni mwanamume tu wanavyotumia Waarabu. Hakuna gharibu mwanamke kwa Waarabu. Istilahan, katika mapatano ya fani hii, tukizungumzia hadithi gharibu kwenye fani hii ya mustalahul hadithi, walivyokubaliana watu wa hadithi, ukisema hadithi hii ni ngeni, maana yake nini? Huwa ma yanfaridu biriwayatihi rawin wahidun, ni ile ambayo anakuwa peke yake katika mapokezi yake mpokezi mmoja, kwamba hadithi hii kuna mahala anayo mtu mmoja tu kaisikia yeye peke yake. Hiyo ndio inaitwa hadithi gani? Gharib. Tofauti na aziz tumesema wanakuwa ngapi? Wawili. Mashuhuri tumesema inaanzia 3 mpaka 9, mutawatiri ni 10 na kuendelea. Umeanza kuona sasa, mutawatiri ni 10 na kuendelea, mashuhuri ni 9 kushuka chini mpaka 3, azizi ni 2 na gharibu ni 1. Imekuingia vizuri sasa fani ya mustalahi katika mahesabu yake. Kwa hivyo kama hadha hadithun gharib, hadha hadithun aziz, hadha hadithun mashhur, hadha hadithun mutawatir, uanze kupata kwenye mawazo yako kwamba njia zake zilizokuja ndo zimeamulia kuwa hii ni gharibu, hii ni azizi, hii ni mashuhuri na hii ni mutawatir. Sharhu taarifi, ufafanuzi wa utambulisho huu. Anaona mwandishi kuwa kama vile unaweza usifahamu kwa yale maelezo mafupi. Ai, kwa maana huwa alhadithu alladhi, ni ile hadithi ambayo yastaqilu, anakuwa peke yake, biriwayati, kuipokea, shakhsun wahidun, au anakuwa huru kuipokea hadithi hii mtu mmoja tu. Imma ama fi kulli tabaqatin, katika tabaka zote, min tabakati sanadi, katika tabaka za mlolongo, yani sahaba aliyesikia ni mmoja katika tabaka la masahaba, tabi'i aliyemsikia sahaba ni mmoja katika tabaka la matabina, tabi'i tabi'i katika tabaka la matabi tabina naye ni mmoja, imamu naye aliyesikia ni mmoja, na aliyekuja akaitoa kwenye kitabu naye ni mmoja. Moja kwa moja, single channel, 1 to 1, 1 to 1, 1 to 1, moja kwa moja mpaka kwa Mtume. Hiyo gharibu mutlaq inaitwa, tutakuja kuiona.